Kipa wa Simba kufanyiwa upasuaji huko nchini Morocco. Huyo ndio kipa wa Simba Bwana Musa Pimpin Camara kufanyiwa upasuaji huko nchini Morocco, ambako sasa milingoti mitatu ya chuma iko chini ya golikipa Yakub Suleiman.
Yakubu.
Golikipa wa mpira.
Hakuna kitu kinachowakwaza mashabiki wa Simba kama kusikia Camara anaenda kufanya upasuaji.
Ni kweli Bwana Alex Ngereza,
Hiyo inawauma sana mashabiki wa Simba, sababu wenyewe wanaona kukosekana kwake ni pigo moja kubwa sana,
licha ya mapungufu yake aliyokuwa nayo
lakini anawaokoa Simba mara nyingi kwenye mechi za kimataifa kuliko makosa ambayo anayafanya.
kwenye mechi za kimataifa, unadhani Yakub Suleiman atatosha kwa kiasi gani?
Hapo ndo na wasiwasi. Mimi hapo ndo ninapokuwa na wasiwasi nako. Ndio maana mimi nasema Simba watafute golikipa, kwa sababu mechi za kimataifa changamoto zake ni nyingi, na huyu hana experience huyu. Watu wanasema huwezi kupata experience ukiwa huchezi na nini, lakini hata sisi kabla ya kukaa kwenye TV hapa na kuongea, tulikuwa tunakuja hapa tunakaa, tunaangalia, tunasikiliza, tunakaa hapo, tunaangalia, tunakuja, tunaona watu wanafanya, baadaye ndo unaanza kuingizwa taratibu taratibu. Na sababu naye njoo utafanya lisali moja, utafanya nusu saa. Unavoenda sasa ndo unaingia taratibu taratibu, baadaye unapewa masaa mawili unachambua mwenyewe. Unapewa masaa mawili unatangaza peke yako. Umeona? Ndo hivyo hivyo hata kwenye mpira. Yaani huwezi goalkeeper tu umemtoa tu huko anakuja pap anadaka mechi na El Merreikh. Pap anadaka mechi na Esperance de Tunis.
Na experience de tous.
Ya we. Matatizo unatengeneza hayo. Yaani lazima mtu umpe experience taratibu taratibu. Ndio maana ile inaitwa ligi ya mabingwa. Ndio maana inaitwa ligi ya mabingwa. Kuna wachezaji ambao ni top performer kwenye ligi, lakini kwenye mechi za kimataifa wanapoteana kwa sababu ya experience hawana kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba wanatakiwa kupata golikipa mwenye experience kubwa na mashindano ya kimataifa. Yakubu Suleiman hana experience na mashindano ya kimataifa kwenye ngazi ya vilabu. Yaani kwenye ngazi za vilabu kuna changamoto nyingi. Mtu anashuti akiwa katikati kule, atashuti tu mshuti kule ataulenga langoni. Lazima una uwezo wa kufanya save. Mtu atakuja pale mnakaa inapigwa kona ataanza kukupiga piga ngumi, kukukanyaga nini, ili mradi tu utoke tu mchezoni. Sasa lazima upate goalkeeper ambaye ana uwezo wa kujua, ana uwezo wa kuhandle pressure za aina hiyo, ndio unaweza kusustain naye na ukafanya vizuri. Lakini hivi hivi tu wanakugaragaza mchana kweupe hapo. Angalia mfano msimu uliopita Simba. Angalia mechi ya Simba dhidi ya Stellenbosch. Asingekuwepo Camara ingekuwaje? Simba asingefuzu ile mechi. Angalia mechi ya Simba ya kuqualify kwenda hatua ya makundi dhidi ya Al Ahli Tripoli. Angalia zile save ambazo alizifanya, kashikashi zile ambazo alikutana nazo. Ingekuwa sio yeye, Simba asingefanikiwa kufika pale alipofika. Kwa lazima wakati mwingine tunavyosema experience natakiwa watu waelewe tunamaanisha nini. Yakub ni goalkeeper ambaye anakuwa, lakini kwenye ukuaji wake ni lazima aangalie, aandaliwe vizuri kwenye ukuaji wake ili aweze kuwa goalkeeper mzuri baadaye, la sivyo atapotea. Kuna kipindi fulani nakumbuka, Simba alikuwa na goalkeeper mmoja alikuwa anaitwa Somebody Kotei, alikuwa toka Ghana. Wakati ule Simba ilikuwa goalkeeper mmoja wa ndani alikuwa anaitwa nani huyo? Msimu uliopita nilimwona anacheza Mbuni Ligi ya Championship. Manyika Junior.
Manyika.
Alikuwa anacheza Manyika Junior. Nakumbuka Manyika alikuwa mdogo sana wakati anaanza kucheza kwenye klabu ya Simba. Unajua pia babake alikuwa ni goalkeeper wa zamani kwa Peter. Babake alikuwa anaitwa Peter Manyika. Sasa Manyika Junior alivyoanza kucheza pale Simba, watu wakaamini kwamba Simba amepata golikipa mzuri, na kweli alikuwa ni golikipa mzuri sana. Lakini akatoa na Simba yenyewe sasa inaungaunga yani. Wanacheza mashindano ya kimataifa. Alipigwa magoli kama hayupo golini. Ikaja mechi ya Yanga tena hiyo akapigwa tena kama hayupo golini. Mpaka leo hakuwahi kuwa golikipa mzuri. Baadaye sio kaenda Lipuli, sio kaenda timu gani, mwaka jana ndo nimemwona yuko Mbuni kwenye ligi ya Championship. Sikuweza kuangalia tena kama msimu bado yuko Mbuni ama la. Lakini kilichomuondoa au kilichoharibu karia yake ni kwa sababu alicheza mechi ambazo hana experience nazo, zikamtoa mchezoni baada ya kufungwa magoli ya kizembe na watu wakamsema sana. Mwisho wa siku akashindwa kurudi kwenye ile piki ambayo watu watarajia kwamba ataendelea kuwa nayo kwenye klabu ya Simba.
Sawa sawa.
Na ndio hiki ambacho pia kinaweza kuja kumkuta Camara. Kama Simba atakuwa na matokeo ya hovyo, Camara huyu Yakoub Suleiman anaweza kwenda kukutana nacho. Kama Simba atakuwa na matokeo ya hovyo kwenye mechi za hatua ya makundi na yeye akiwa yuko golini, watu watamsema sana, na kama atashindwa kuhimili hiyo pressure, kuna uwezekano akajikuta na yeye anakuwa kwenye wakati mgumu zaidi na anaweza akashindwa kufanya vizuri pia kwenye klabu ya Simba mpaka anaondoka.
Sasa bana.